Turejee jijini Dar es Salaam ambapo kuelekea mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara hapo kesho kati ya Yanga dhidi ya JKT Tanzania, timu hizo zimezungumzia maandalizi yao ambapo timu zote zimekiri mchezo huo utakuwa mgumu kutokana na nafasi ya hizo timu katika msimamo. Mohamed Sikuzi anarejea kwa taarifa hiyo.
Wakizungumza katika mkutano na waandishi wa habari, kocha wa Yanga Pedro Goncalves na mchezaji Emmanuel Mwanengo wameahidi kujikusanyia pointi tatu licha ya uchovu wa michezo ya mara kwa mara, huku kocha wa JKT Ahmed Ali na mchezaji Tepsi Evans wakitamba kutumia nafasi hiyo.
We are crossing density matches with match by match, very competitive matches. The last one against Namungo away, very difficult surface, very strong opponent.
Ukweli ni kwamba tuna muda mchache sana kujiandaa na mchezo ujao. Tunapaswa kujiandaa vyema kuhakikisha tunapata matokeo licha ya changamoto ya muda.
Now with JKT, the moment in the first in the league.
Tuna msururu wa mechi nyingi ambazo ni ngumu. Mechi ya Namungo tulikumbana na mazingira magumu, lakini tulipata matokeo.
Then Sunday Simba, then Thursday against
Lakini sisi ni timu kubwa, tunapaswa kukabiliana na kila kikwazo.
Singida, then next Sunday
Wapinzani wetu JKT wamepata muda mzuri wa kujiandaa na mchezo wetu.
the other round of cup.
Ni timu nzuri ambayo wanayo hamasa ya kutosha.
So yes, we are crossing a lot of matches density, but we need to think one by one.
Sisi kama wachezaji tunapeana morali kwa kuelewa kwamba tunaenda kukutana na mechi ngumu. Inawezekana ikawa mechi ngumu hata zaidi ya mechi iliyopita, sababu they have too much experience in their team. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunapeana morali, na hii ni Yanga, kila siku, kila mechi watu mashabiki wanahitaji matokeo na watu wanataka kuona vitu positive kutoka kwetu. Kwa hiyo naamini tutafanya zaidi ya mechi iliyopita. Najua mashabiki wetu wengi hawakuridhika na performance ya mechi iliyopita, lakini kikubwa mechi nyingi zimefuatana, wachezaji wengi wanapata uchovu na mechi zipo kila baada ya siku moja, siku mbili. Kwa kikubwa mashabiki watuvumilie, na kikubwa tunaahidi matokeo mazuri na ushindi kwenye mchezo wa kesho.
Tunajua tuna maandalizi na Yanga ni moja wa mechi nzuri, moja ya mechi bora. Kwa sasa Yanga ni big team na ni moja ya timu bora Afrika na Tanzania. Ni opportunity kwetu, ni good opportunity kwetu kukutana na timu ambayo ipo kwenye level hiyo. So tuna tahadhari na kuona jinsi gani ambavyo tunatamani na sisi kuwa bora kama wao ambavyo wako bora ili tuiweze ku compete.
Sisi kama wachezaji tupo kwa ajili ya kupambana katika kila mchezo. Tunajua kesho tunaenda kucheza mchezo mgumu ambaye tunacheza na Giant Afrika na Tanzania hapa, lakini tupo kwa ajili ya mwalimu wetu. Kile anachotupa tunakiamini, tutafata kile alichotuambia, na kwa maandalizi yalivyo na morali yetu ilivyo, natumaini tutapata kitu kizuri inshallah.
Yanga wapo nafasi ya pili kwa michezo 9 na pointi 25, huku JKT Tanzania wakiwa kileleni kwa jumla ya pointi 28 kwa michezo 16. Hivyo mchezo wa kesho ni hatma ya nani aongoze katika msimamo wa ligi hiyo. Kwa habari za michezo na burudani kutoka Dar es Salaam, mimi ni Mohamed Sukuzi na hii ni ZBC.
Hivi sasa tuelekee kimataifa ambapo shirikisho